Mama akanipigia simu akaniambia kama niko nyumbani niende huko nikahubiri huko kama ile nilikuwa huko, na nimemwona Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Nimemwona Mungu. Amen. Amen.
Amen.
Nimemwona Mungu akifanya kazi kubwa.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Kwa sababu ile kazi Mungu alifanya hivyo, hata mimi mwenyewe nilishangaa. Amen.
Amen.
Niliona watu wakikombolewa, pepo zikitoka, matendo makuu yakatendeka.
Hallelujah. Amen.
Na namshukuru Mungu kwa ajili ya hiyo.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Mpaka ngaitwa hapo kwa kijiji kingine hapo, nikaambiwa kuna mtoto ambaye anasirai, mchana wa form 4, lakini huyo naye alikuwa na pepo ya ajabu. Nilitolea pepo kwa matope. Hiyo mchana akashikwa na wanawake kama sita. Hawakumweza. Watu wakataka kutoroka kwa hiyo mboma. Kwa hiyo pepo ilikuwa ndio mtoto. Amen.
Amen.
Watu wakaanza kupiga nduru wakisema ati mtoto ni kama amekufa. Lakini baadaye pepo ikatoka na akaongea vizuri na akawa salama.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Kwa hivyo nimemwona Mungu kwa njia ya ajabu, kwa maana kila jambo linatendeka kwa mapenzi ya Mungu. Sema amen.
Amen.
Kile kitu kinatendeka hapo kilitendeka hata kama ile.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Kwa hivyo Mungu ni mwaminifu na matendo yake ni makuu. Sema amen.
Amen.
Na ndio nikaangalia nikaona ukweli Mungu, unajua kuna jambo unaona kweli Mungu amekuita na amekuita na jambo kubwa.
Amen.
Unajua hata yale matendo unayaona ndio yanakupatia morali ya kufanya ile kazi.
Amen.
Mungu nimeona kweli ameninua level nyingine. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na kile kilinifurahisha zaidi ni wakati tulikuwa pale, kuna mambo mengi niliona, kuna utaratibu ulikuwa. Wakati nilifika pale nikaona kuna utaratibu umekuja. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Utaratibu wa ajabu, na nikafurahia Mungu na nikapata kibali cha ajabu. Na hakika Bwana Yesu apokee sifa, kwa maana si mimi, ni Bwana Yesu.
Amen.
Hebu tumshangilie huyo Bwana Yesu ambaye anafanya mambo hayo.
Oh, Jesus.
Kwa maana kazi tunayoifanya si yetu bali ya Bwana Yesu.
Amen.
Hakuna sifa zangu, sifa ni kwa nani?
Ni kwa Yesu.
Kwa Bwana Yesu. Sema amen.
Amen.
Pastor Thuranira, karibu katika nyumba ya Bwana, karibu ujisikie uko huru. Na Mungu apatie kutoshelea katika nyumba ya Bwana. Sema amen.
Amen.
Kwa sababu tuna furaha kuona wageni, tunaukaribisha kwa moyo mkunjufu katika jina la Yesu. Sema amen. Kwa hivyo siku ya leo wapendwa, tumeitwa katika kazi kubwa. Na nilikuwa pale nikaambiwa tupange revival, ambaye nimeambiwa nitapangiwa revival ya December. Wiki mzima, na mimi ndio nitakuwa guest. Sema amen.
Amen.
Amen. Sasa hiyo nikaambiwa inapangwa, wengine walikuwa wanasema tufanye crusade mara tatu, crusade kubwa, tuweke posters kila mahali, crusade iwe na pastor ukuje uhubiri. Waliniambia hiyo yote. Amen. Kwa sababu kuna kitu ambacho Mungu anakifanya. Na kile Mungu anakifanya ni kitu kikubwa. Na tuamini ya kwamba kuna kazi Mungu anaenda kufanya kazi kubwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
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 Kile tuko nacho hapa, tumepewa kitu kikubwa, ni vile wengine hawayajua. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na wache nikwambie mpendwa, Biblia inasema ya kwamba ijapokuwa mwanzo wako ni mdogo, mwisho wako utakuwa mkubwa.
Amen.
Usiale na mwanzo, angalia mwisho vile itakavyokuwa.
Oh.
Kwa maana Bwana kuna kitu atatengeneza hata wewe mwenyewe utashangaa.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unajua saa ingine ujuangi kile uko nazo lazima, lakini wakati kinaanza kuonekana ndio unajuanga kumbe mambo yako hivi. Kuna wakati mwingine unasikianga na unasikia kama hata kama huna nguvu, lakini Biblia inasema wakati unasikia huna nguvu ndio uko na nguvu zaidi. Sema amen.
Amen.
Kwa hivyo mimi nilirudi nikiwa kwa furaha, hata ningefikiria yale nimeyaona Mungu akiyatenda, nikaona kweli Mungu ni wa ajabu na kuna mambo makubwa anakuja kuyatenda. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sema amen.
Hallelujah.
Kile kitu kingine kilinifurahisha, Ni wakati nilikuwa pale kanisani, wale walikuja niwaombee, kwa maana walikuja niwaombee kama vile nawaombea hapa. Wakaambiwa mtu yote akona nguo fupi afunge leso.
Amen.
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 Hata nikafurahia kwa maana najua kile mnakifanya hapa kinaendelea na kitaendelea mbali.
Amen.
Katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Nikaangalia nikaona hiyo ni kibali. Amen. Ni Furinda aliwaambia usikaribu usikanyange hapa na nguo fupi. Amen.
Amen.
Nikaona hii neno kuna mahali linaenda. Na mimi ndio nawakasia hapa nikwambia kwa madhabahu sitaki nguo fupi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hapa kukuja kuvaa nguo fupi hapa. Ate kanisa na ambayo iwe the same. Hapana. No, lazima tubadilishe. Lazima ni wangapi wanasema lazima tubadilishe?
Lazima.
Amen.
Amen.
Na ula anasikia hata furahia, si lazima tufurahishe watu wote. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nani anakuambia unaweza kufurahisha watu wote katika dunia?
Huwezi.
Hauwezi. Na neno la Mungu si la kufurahisha watu, ni watu watende neno wabadilike.
Amen.
Hiyo ndiyo neno la Mungu. Sema amen.
Amen.
Neno la Mungu ni watu watende neno la Mungu, watende mapenzi ya Bwana ili Bwana atukuzwe akiwa mbinguni.
Amen.
Hiyo ndio kazi tumeitiwa na Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu Mungu anasema nitalifuatilia neno langu nilitimishe. Atalitimisha wapi? Watu wakiwa hawana tofauti. Mtu analala kwa mbaa na mtu ako kanisani, wote wanafanana. Ni wapi Mungu atafuata neno lake alitimishe? Lazima tuweze kubadilisha mambo mengine wapendwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na msifukuse mtu akikuja na nguo fupi, lakini afundishwe afanye nini?
Abadilike.
Abadilike, asikie neno.
Amen.
Kwa maana ukimfukuza utamsaidia nini? Utamsaidia kweli? Ukifukuza mtu umemsaidia?
Hakuna.
Hakuna kitu utakuwa umemsaidia, lakini akuja hapa tufanye nini? Tumfundishe. Hata wewe ni kufundishwa, umefundishwa. Na wewe unamhurumia hata yule anakaa hivyo mpaka abadilike na ajue maana. Mtu ajui maana ana makosa kwa sababu ajui. Lakini wewe unajua, wewe ukifanya ndio uko na makosa.
Makosa.
Dhambi si dhambi kama hujui. Biblia inasema wakati kulikuwa hakuna sheria, hakuna dhambi. Lakini wakati sheria iliwekwa ndio dhambi ikafanya nini? Ikakuja. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jambo lingine nataka kusema kabla sianza kuhubiri ni tafadhali, tuna mtandao wa kanisa. Mtandao ule wa kanisa, kuna wengine naona wanaweka mkuka, wengine wanaweka nini, wengine wanafuata nafasi ya kuongea vitu ambaye hata si vile vinafaa. Tafadhali, tafadhali, hiyo si mahali ya kuweka kila kitu. Wewe ukiwa kuna jambo unataka kuweka pale, weka mahubiri, uhubiria watu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Sema amen. Lakini si kuweka kila kitu. Sasa nakuta wengine wanaweka mkuka huko na miraa sijui na nini. Sasa ile ni biashara gani hiyo tuko nayo hapo wapendwa?
Nikutupika vita hii.
Vitu kama hiyo hapana. Yaani unakuta mtu kabisa anakaa anaona sasa mimi ni muuzaji wa mkuka, wacha niuze hata kwa kanisa. Ai, hapana. Bwana Yesu asifiwe. Sasa mtu akifikiria, hata wewe mwenyewe fikiria ile kitu unaweka pale. Kile kitu kinaonekana kila mahali. Ile kitu unaweka kinaonekana kila mahali. Watu wanaangalia. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema, lakini sitaki kusema hiyo, wacha tu ikae. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Lakini tafadhali, tafadhali na kuomba kwa heshima. Usiamuke na kile unaamuka kwa usingizi. Unaweka kile unafikiria unaweka tu. Kwa sababu kuna watu hata watumia akili wajue hili kitu kinaonekana kila mahali. Unaweka tu bila kutumia akili ama kufikiria unaweka nini. Tumia akili, fikiria hii tumeweka kwa ajili ya nini, na ile kitu unafaa kuweka, hata wewe fikirie uweke kitu ya Bwana Yesu asifiwe, ya kujenga wengine, Bwana Yesu asifiwe. Si ya kufuruga wengine. Amen. Na kama kuna swali ungetaka kuniuliza mimi, kuja niulize, kwa maana mimi ndio pastor wa hii kanisa, na kama kuna jambo nataka kuja uniulize nitakujibu. Sina shinda. Na hakuna mtu nakatanga aniulize swali. Bwana Yesu asifiwe. Kwani kuna mtu anakuja kuniuliza swali nikatae kumjibu? Sasa usione kama pale ndio unapata nafasi ya kuuliza, na wale wanauliza watu hawezi kukujibu. Mimi ndio naweza kukujibu. Hakuna mwingine, ni mimi tu naweza kukujibu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tafadhali, mimi tutaki tuelewe na ile kazi inafanyika. Bwana Yesu asifiwe. Na katika kanisa hii kuna utaratibu. Kuna utaratibu unafaa kuwa kwa kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Na atuongozi sisi sote. Bwana Yesu asifiwe. Atuongozi hapa kila mtu, si kiongozi, tuongoze sisi sote. Biblia inasema katika kitabu cha Yakobo, msiwe walimu we. Si Biblia inasema hivyo? Kwa nini Mungu amesema hivyo na yeye ndiye amesema ahubiriwe? Na anasema msiwe walimu wengi. Kwa hivyo hapa hakuna walimu wengi. Hapa hakuna nini? Na kama kuna wengine wanatokea siwajui, waniambie mimi mwalimu, nijue walimu wako. Ama ni aje? Si ni ukweli? Hebu tusomee kitabu inasema msiwe walimu wengi, kwa maana mtahukumiwa kwa hiyo walimu wenu.
Kitabu cha waraka wa Yakobo 3 kuanzia 1 inasema, ndugu zangu, msiwe walimu wengi, mkijua ya kuwa mtapata hukumu kubwa zaidi.
Kwa hivyo kuwa walimu wengi ni kupata hukumu kubwa. Na wale wanakuja hapa wakiwa walimu wengi, wajue hukumu iko, na hiyo hukumu ni kubwa. Hiyo hukumu ni kubwa. Si kidogo kwa ajili ya walimu. Hukumu.